Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya malori 10,000 ya misaada ya kibinadamu yameingia katika ukanda wa Gaza tangu kipindi cha usitishaji wa mapigano kuanzia tarehe 19 ya mwezi uliopita. Tangazo la Umoja wa Mataifa linajiri wakati huu ambapo Israel na Hamas wakiwa wanajiandaa kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Pande hizo hasimu ziliafikiana kusitisha mapigano yaliyokuwa yamedumu kwa kipindi cha miezi 15, mapigano yaliyoanza baada ya Hamas kutekeleza shambulio nchini Israel tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Raia 1210 wa Israel waliripotiwa kuuawa katika shambulio hilo kulingana na takwimu rasmi za mamlaka nchini Israel. Katika hatua nyingine, mashambulio ya Israel ya kulipiza kisasi yamesababisha vifo vya karibia watu 47,518 katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiwa ni raia wa kawaida kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba takwimu za Hamas zinaweza kuaminika. Makubaliano hayo ya kusitisha mapigano yamechangia kwa sehemu kubwa ufikaji wa misaada ikiwemo chakula, mafuta, dawa na bidhaa nyingine muhimu katika ukanda wa Gaza. Aidha, watu waliokuwa wametoroka makazi yao wameripotiwa kuanza kurejea katika ardhi ya Palestina. Tayari mateka 18 wa Israel wameachiwa huru, wakati wafungwa wa Kipalestina 600 wakiachiwa kutoka katika magereza ya Israel katika awamu ya kwanza ya makubaliano ya kumaliza mapigano. Hii ni Kizuri Digital. Mimi ni Musa Kizuri.